Naitwa Apostle Johannes John, karibu Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe vitu kuu 7 ambavyo hivi vitasaidia kumbadilisha mchumba au mpenzi wako au mwanandoa yeyote awe unayemtaka. Kuna maisha yako yatafikia kwamba una mtu lakini hutaki alivyo, tabia, mwenendo na njia ya maisha yake. Sasa unataka abadilike, ufanyeje? Cha kwanza, badilika kwanza wewe kuwa mtu bora na wa thamani. Unapokuwa bora na wa thamani, ina maana ataogopa kukupoteza. Akianza kuogopa kukupoteza, ina maana atabadilika ila aendane na kile unachokihitaji. Kitu cha pili, mpe uhuru 100%, usiwe kero kwake. Mpe uhuru 100%, usiwe kero kwake. Kuna watu leo wamekuwa ni kero kwa wapenzi wao. Kwa hiyo ukiacha kuwa kero kwake, hapo unazungumzia nini? Kumbuka siku zote mwanamke huwa anachohitaji ni usalama akiwa na wewe, lakini mwanaume yeye anachohitaji ni amani. Kwa hiyo unachohitaji ni usalama, mpe mwanamke, amani mpe mwanaume. Nikiwa na maana gani? Mwanamke yeye anataka aonekane ni yeye peke yake kwenye maisha ya mwanaume, lakini pia mwanaume anachohitaji ni kutokuwa na mtu ambaye ni chanzo cha stress na kelele. Ukiwa ni mtu ambaye unakuwa unampa stress, unamlazimisha, unamng'ang'aniza, hiyo atakuacha. Tatu, usibomoe. Usibomoe kwa kupiga kelele au sana sana kwa kuwa ni kimbelembele au kulazimisha. Hayo yote huwa yanatengeneza kero, hayavutii na yanamfanya mtu akuone haufai. Kitu cha tano, ongeza ubora wako kwa kujipendezesha na kuongeza thamani. Jipendezeshe, lakini tafuta kitu pia cha kufanya, kwa sababu bila kuwa na kitu cha kufanya ukiwa ni tegemezi bado utaonekana wa ajabu. Lakini kitu cha tano, Mungu ni namba moja. Mweke kuwa ni namba moja kwenye kila kitu, hapo ndipo utavutia. Kumbuka center of gravity, center ya mvuto ni Mungu. Yeye aliyekuumba ndo aliweka kitu ambacho ni moyo wake. Sasa unapomtanguliza, ina maana atakutanguliza. Sita, weka malengo, weka maono. Malengo na maono. Maandiko anasema asiye na malengo, asiye na maono, siku zote anakuwa havutii. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha msingi cha kuzingatia, ni kujipendezesha, lakini pia kuongeza thamani kama tulivyosema. Tukaja cha tano tukasema mweke Mungu namba moja. Cha sita tumesema maono na malengo yako lazima yawe makuu. Ukiwa na maono, ina maana utaweza kujizuia usifanye vitu ambavyo baadaye vitakukosesha thamani. Ukiwa na maono, ina maana hicho kitu kitakusaidia uweze kujua ni nini ufanye ili mwenzi wako asije akaleta utofauti. Ukiwa na maono, ina maana hautokuta unategemea mapenzi kuweza kuwa ni kero kwenye maisha yako. Kuna wakati upo kwenye mahusiano, kuna wakati kuna watu unawatanguliza, kuna wakati kuna vitu unafanya ambavyo vitaleta hali ya sintofahamu. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kwamba unapoweka maono na malengo itakusaidia. Cha saba na cha mwisho, fata kanuni za ndoa, fata kanuni za uchumba. Fata kanuni za ndoa, fata kanuni za uchumba. Ukifuatilia video nyingi, utaangalia video, piga, tafuta kwamba kanuni sahihi za kupata ndoa au za ndoa au zinazoongoza ndoa na kanuni sahihi zinazoongoza uchumba kwa mwanaume na kwa mwanamke. Na maana ukizingatia hicho kitakusaidia na utaweza kupata matokeo kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Ningependa ufuatilie, ututafute, tuna vitabu, tuna ushauri. Kwa hiyo unapotutafuta, jua moja kwa moja utapata matokeo, utapata ushauri, lakini pia utapata vitabu. We love you. Be a shining star. Thank you for watching.